Okay, tuende live hii hapa episode ya 23. Ni pale pale unaita Mishri na Baba la Baba Kidume Jeuri The Scorpion D. Si bibi kabili atoke ilikuwa kutafuta msaada maskini. Giri akiwa anamuita shangazi, shangazi fungua macho. Bibi anasema jamani, kuna yeyote mjukuu wangu Mishri amepata ajali. Sasa mimi nifanyaje jamani? Da, bibi naye akachanganyikiwa.
तुम्हें हमारी family
Huku nyumbani anaambia unajua nini Vani? Familia yako na familia yangu wana mahusiano ya mbali sana tangia zamani.
रिश्ता है। मैं सच कहूँ ना, मुझे कि तुम
Na ukweli ni kwamba yani mimi nilikuwa sijui kabisa kama wewe ni mtoto wa Guria auntie. Da.
अपनी किडनी दी थी दादी को।
Anasema sasa huyu ndo bibi yetu.
दादी
Yaani mkubwa katika hii familia, mwenye heshima na mwenye upendo.
और के बदले सिर्फ mom के इस दुख
Lakini wakati huo Vani anasema mamangu mmemuumiza nyie na hajapata chochote katika hii familia yenu.
Mom आप इन्हें माफ कर,
Kama mama atakuwa amewasameheni nyinyi, mimi kamwe siwezi kuwasamehe.
इन्हें कभी नहीं माफ।
Aunty is best.
Anaambia si auntie wewe ni best. Lakini Vani akawa amekasirika, akasimama namna hiyo, anaondoka zake.
वानी,
Vani, unaenda wapi?
कहाँ जा रही हो तुम?
Hello.
वो वानी के बाद
Kuna shida gani Vani? Akaambia watu wote wamekaa hapa.
तुम्हें कहाँ जाने की जल्दी?
Halafu wewe unataka uende wapi? Kuna shida gani? Hello.
अरे Raghav भाई देख, चाय नाश्ते से काम ना
Sasa pale pale, Raghav. Hebu angalia. Anaambia itabidi sasa leo utoke kidogo.
खुशी जा कल हलवाई के जा, पेड़े चमचम
Wewe ndo kalete vitu vizuri. Nenda kalete halwa. Nenda kalete metai na chamcham. Si ndio eh?
चमचम लेके आ,
Chamcham pia ulete.
बालूशाही लेना मत
Alafu usije ukachelewa, umesikia eh?
अपनी होने वाली बहू।
Kwa sababu nataka niweze kumlisha na kumpatia baraka mkamwana wangu mpya.
Love you दादी।
Asa nakupenda bibi.
ये दुकान खरीद लूंगा।
Asa ngoja mimi niende dukani nikanunue hivyo vitu nakuja sasa hivi. Raghav akatoka namna hiyo. Alipotoka sasa bibi akaambia twende basi ukakae pale. Da, hey, hey. Vani ana hasira na hii familia. Shangazi maskini, oh. Giri kasikilizia mapigo ya moyo.
सांस नहीं चल रही है।
Sasa mbona hata mapigo ya moyo kama hata siyasikii? Haiwezekani. Giri naye akawa ametoka.
कर सकते हैं?
Anaambia wewe mwachie.
नहीं हमने तो से मानी तो सुन
Anaambia mwachie tuongee. Alafu wewe mpumbavu, mimi nimekuambia umgonge mama.
गुड़िया आ जाती
Alafu wewe unamgonga tena Mishri.
तो छोड़
Una akili kweli wewe? Eh? Mama eh. Anaambia yani mimi ndio nilikuwa nafanya hivyo. Sijui hata huyu Mishri ametokea wapi. Ni ghafla tunashangaa Mishri huyu hapa mbele yangu.
जो होना तो होगा।
Basi okay, sasa kilichokuwa imetokea imetokea. Okay. Mwachie.
हाँ, ऐसे तो ना जा सकत छोड़ करके।
Ambe sasa itakuwaje? Mishri mimi siwezi kumwacha pale peke yake. Ngoja nishuke nikamsaidie. Akamvutia ndani.
भाई हीरो है, जाने जा रहा हूँ हैं?
Anambia wewe kakaangu shujaa. Sasa ukienda kule unafikiria haya.
तो हाँ?
Yule mama mzee akikuuliza umetokea wapi utamjibu nini? Da, akakosa majibu. Huku jamaa ndo anaelekea sehemu hiyo hiyo bwana Raghav, si ndo akamuona Mishri. Wakaona gari imesimama. Ile gari ni ya nani? Ah, wewe Raghav kabidi ashuke haraka haraka. Si kamuona Mishri huyu hapa. Sasa shinda kuelewa binti amekumbwa na nini? Maona mambo haya. Oda ase. Huku sasa bibi akamwambia angalia mwanangu,
देख बेटा, मैं तेरी आंखों में गुस्सा देख सकती,
mimi macho yako najua kwa kwamba una hasira.
मैं ये भी जानती हूँ गुस्से की वजह
Na mimi ninachokifahamu ni kwamba mtu ukiwa na hasira huwa unaipoteza pia furaha yako.
तेरी माँ को मिला है।
Akaambia najua kwa kile kilicho kimetoka kwa mama yako bado una kisasi kwenye moyoni mwako, lakini haya yameshaisha na wewe ni mwenye furaha.
मुझे और इस की वो वजह
Na alikuwa amesababisha yote ni Parvati,
आपकी माँ Parvati अब तक सजा दे रही।
na adhabu yake ataipata tu.
हम चाहते हैं कि Raghav को
Mimi ninachokihitaji wewe pamoja na Raghav mfunge ndoa na muishi kwa amani.
दिल को ठेस ना पहुंचे।
Tafadhali usije ukamuumiza moyo wake Raghav kwa sababu anakupenda sana. Sasa mara AS Parvati alikuwa anakuja.
Raghav को इन सब
Anasema kweli Raghav ana makosa yote na haya yalikuwa yametokea ni makosa yangu mimi.
मेरी गलती चाहिए।
Kwa hiyo niko tayari kwa adhabu yoyote. Da, ase. Vani akamtazama Parvati alafu huwezi amini akamkumbatia. Halo bibi. Pamoja na Kalpana wanashangaa. Jamaa huko Raghav wanashangaa. Alipovua mioni yake kumwangalia sasa huyu binti vizuri, maana yake nikamuona tu. Mama mdogo naye kuangalia vizuri anashangaa, mbona ndio yule kijana mwenyewe?
Sasa dada, huyu si ndio yule kijana mwenyewe kwenye picha?
ये तो भाई
Basi jamaa akasogea kwa ukaribu kumwangalia vizuri bibie, ndo anamkumbuka. Huyu binti alishawahi kumuona wapi? Anakumbuka alivunja kioo chake cha gari, alafu akachukua mkoba mama yake ili kumwaishia dawa yake. Yeye akajua ni mwizi. Sema huyu ndo yule ambaye alikuwa maisha ya mama yangu.
माँ की जान बचाई थी।
Sasa akapiga mahesabu huu kucheki mkoba wake hapa.
सुनिए,
Akawa anamwamsha. Kumgusa tu huwezi amini binti alivyoguswa tu na Raghav. Ase fahamu kama zinamrejea, lakini anamuona jamaa kwa mbali, anamuona kimawengewenge yani. Amuone vizuri. Hello. Hey. Ase. Raghav akaona bora amsaidie. Ikabidi ambebe ili kumpeleka hospitali ase. Akaona bora amsaidie kwa sababu binti ile siku alimsaidia mama yake kule hekaluni. Asi wana binti akiwa anamtazama jamaa, anamuona kwa mbali mbali sana yani. Akakata moto. Hey! Haraka haraka ikabidi jamaa awahi kumpakiza kwenye gari. Hey! Kuna nini?
दादी, वो सास।
Ambe bibi. Anasema hata Emi mara.
हाँ, अरे मिश्री को ले जा रहा है, रुक।
Hey, yule ni nani? Anampeleka wapi Mishri? Wewe simamisha gari. Jamaa ase akamweka Mishri kwenye gari ili amwaishe hospitali. Bwana. Huyo akapepea.
अरे कहाँ ले जा रहा है हमारे भगवान।
Anampeleka wapi jamani Mishri? Mungu wangu.
ए बेटा, ए बेटा रुक।
Kaita usafiri wa baskeli. Basi wakapanda haraka haraka. Kampa maelezo tu kwamba fuatilia hiyo gari.
अरे नहीं तो डूब गई।
Anambia sasa wewe kijana mwenyewe kashamchukua. Itakuwaje na alikuwa anaenda nyumbani kwa kinao kijana? Anambia pumbavu, washa gari fuatilia. Huku ase.
वानी कर रही हो?
Vani, unafanya nini?
Aunty आप अपने आप को गलत क्यों समझ रही है?
Akaambia anti, kwa nini unakubali makosa yako?
मैं भी तो लव मैरिज कर रही हूँ ना।
Akaambia wewe una kosa lolote katika yale yalikuwa yamejitokeza.
दादी मुझे माफ कीजिएगा, मेरे माँ के हर दर्द
Bibi utanisamee sana. Ila kwa yote yalikuwa yametokea kwa mama yangu.
और ये बात मैं कभी नहीं भूल सकती कि
Na haya yote siwezi kuyasahau kamwe.
माँ को दिया वादा आपने तोड़ा था,
Wewe ndo ulimwahidi mama na ukavunja ahadi ya mama. Hivyo wewe ndo mtuhumiwa katika haya.
Parvati aunty नहीं।
Wala sio Parvati auntie. Hey, hey. Hello.
मैं जानती हूँ आप सब लोग राघव से बहुत प्यार
Mimi nafahamu kama nyinyi wote mnampenda sana Raghav.
करती हूँ, ये बात हमेशा मेरे दिल में ही रहेगी।
Sana tu. Na mi pia siku zote itabakia kumpenda Raghav.
मुझे कमरा खाएंगी?
Na sitoweza kumwambia chochote. Lakini auntie, haujanionyesha hata chumba cha Raghav. Twende basi kanionyeshe chumba cha Raghav.
चलिए ना aunty please.
Twende bana auntie tafadhali. Basi akamchukua namna hiyo Vani, akaondoka na Parvati. Bibi akiwa ameshaambiwa hivyo na Vani kwamba mtuhumiwa ni yeye. Mama naye aamini mwanae akiwa anaonyesha upendo kwa adui yake. Sasa Kalpana akamsogelea mama.
देख गुड़िया,
Ameangalia Guria.
मैं खुशी है इस बात की कि बच्चों का रिश्ता जुड़ रहा है,
Anasema katika hili jambo ni jambo ambalo la kwenda kwa watoto zetu.
लेकिन कि बच्चे
Yaani familia yetu endelee kukua.
होते हैं
Alichokizungumza binti yako ni sawa, ana haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu alikuwa afahamu chochote kilicho kimetokea, ila
को डोर अपने हाथ में रखनी चाहिए।
haya yote mimi nahitaji yaishe, na Parvati adhabu yake ataipata tu kivyo vyote kwa hali yoyote.
तक door को खींचना कब छोड़ना है बड़े तय कर।
Kwa hiyo usio na wasiwasi sana. Asiwa. Mama akaondoka zake. Wakati anatoka kumbe Chitra hakuwa mbali. Alikuwa anasikia kila kitu. Chitra bahu. Huku jamaa afika hospitali mzee Raghav. Hoda. Hey. Mishri maskini ndio hivyo, hali yake ni mbaya kweli kweli. Jamaa akimtazama akaona damu nyingi sana zimemtoka. Asi haraka haraka akaja akamlaza hapo kwenye kitanda. Hey.
कुछ नहीं होगा।
Naambia utakuwa na jambo lolote?
Excuse me, doctor को बुलाइए।
Samani, mwite dokta.
लगिए,
Huyu binti hali yake sio nzuri.
हिम्मत रखिए, में हूं।
Anambia usijali, nimesha kufikisha hospitali, utapatiwa matibabu. Akiwa amemshika namna hiyo. Mishri anafungua macho kutazama mtu ambaye anamuona kwa mbali yani.
Anamuona ndo kama huyo huyo ambaye alikuwa kwenye picha ambaye ndo inatakiwa muoe, yani Raghav mwenyewe, na ni kweli ndo Raghav mwenyewe. Sasa huyu nesi akawa na maswali mengi, samahani.
उनको एडमिट करने से पहले आपको form
Sasa ungetupa kwanza maelezo kwamba nini kilicho kimetokea. Huyu binti inaonekana kapata ajali.
Sir
Anaambia kwanza mpatieni matibabu.
की मंजूरी लेनी होती है।
Anasema lakini sasa bila saini ya familia yake hatuweza kumpatia matibabu.
को sign उनके हस्बैंड है।
Au wewe ni mume wake?
पर तो
Anaambia "Kama ni saini leta mimi ni saini bwana."
इनका ट्रीटमेंट शुरू कीजिए।
Anaambia binti nitakao kupatiwa matibabu haraka na upesi. Da. Basi akasaini pale, akachukuliwa Mishri chap chap kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu. Eh bwana, twende sambamba tukiwa tunazidi kutaradadi episode ya nguvu, wanasema katika episode ya 24 inafuata. Hiyo ni katika episode ya 23, wanaita Mishri na Baba la Baba kutoka pale pale Scorpion Studio, jumba la burudani. Uda, tunaunganisha episode ya 24 hii hapa, twende sambamba.
Niombe na mimi.